Karibuni sana katika kipindi cha Jifunze na deciBrOs, episode ya kwanza. Leo tutajifunza vitu muhimu ambavyo unavyohitaji kufungua studio, iwe nyumbani au ofisi maalum kwa ajili ya studio. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho ni laptop au desktop yenye uwezo zaidi ya dual core. Hii itakusaidia kuepusha mashine kuchoka, kulemewa na kazi nzito utakazokuwa unafanya. Kitu cha pili, DAW, Digital Audio Workstation. Hizi ni program za kuandaa mziki na zipo nyingi sana. Inategemea tu ipi wewe ndo unaoipenda ambayo inakupa wepesi wa kufanya kazi. Kinachotofautiana ni muonekano tu, lakini kazi ni moja. Kitu cha tatu ni sound card, audio interface. Hii ni muhimu sana kwa studio, inatumika kama volume control. Pia ina kitu kinaitwa phantom power ambacho kinaipa nguvu microphone ipeleke signal vizuri ama taarifa kwenye DAW na kutoa kwenye speaker zako. Kitu cha nne ni microphone. Microphone hizi sio microphone za kawaida, ni zile za studio ambazo zinaitwa condenser microphone. Hizi huwaga zinahitaji utulivu sana na ndio maana zinawekwa kwenye chumba maalum ambacho kimetritiwa vizuri kwa kuwekwa soundproof, kwa sababu ni sensitive kwamba ina nasa sauti zilizokuwa around. Ni tofauti na dynamic microphone, maana dynamic microphone inachukua sauti iliyokuwa mbele afu ya surrounding inakuwa haichukui. Ndio maana zinatumika sana kwenye ma concert kama hivyo, matamasha, maana panakuwaga na mziki unatoka maeneo hayo hayo, sio kwamba inatengenezewa mahali special. Kitu kingine inahitajika uwe na studio monitors. Hizi ni speaker za studio ambazo ni special kwa ajili ya masuala ya mziki. Wewe unafanya mixing, beat making, zinatoa sound quality sana tofauti na speaker zingine. Sasa kwa wale ambao bado hawajaweza kuafford speaker kama hizi, unakuta wanatumia speaker za redio. Sawa, ni vizuri ukazijua speaker zako vizuri na redio yako, inabidi zile buttons zote na fader zote uziweke ziwe default ili uweze kidogo kupata sound ambayo itakuridhisha kidogo. Maana ukijaribu kufanya manuva kwenye redio yako hautapata ile sound quality ambayo unayoitaka kwenye mixing. Headphones. Headphones ni muhimu sana upate studio headphones. Kwa sababu kwenye kurekodi pia unahitaji kutumia headphone, na pia sometime mixing unaweza kutumia headphone. Kwa hiyo headphone ni muhimu sana, na pia zipo aina mbili za headphone, kuna closed back na open back. Open back hizi zinakuwaga ziko wazi upande wa huku nyuma huku, kwa hiyo sauti unakuta inatoka kidogo, kwa hiyo zinakuwaga ziko flat kidogo, zinatofautiana na zile closed back, kwa sababu closed back ukizivaa zile zinakuwa na mdundo, yani mdundo wa kutosha. Na closed back zinatumika sana pale mtu anaporekodi, kwa sababu hazitoi sauti nje, maana zitakuwa zinatoa sauti nje afu zinarudisha kwenye microphone. Kwa hiyo hiyo haitakiwi, ndio maana wanatumia closed back. Kwa hiyo ni muhimu ukawa na hizo mbili, ambazo pia kama hauna monitor unaweza ukazitumia hizo ku compare, labda unafanya mixing huku kwenye closed back, unakuja unaangalia kwenye open back. Kwa hiyo unaweza kupata mixing ambayo imetulia, ambayo unaweza kusikiliza sehemu yoyote na mziki ukaeleweka. Kitu kingine Ingine ni soundproof. Ni vizuri studio yako ikawa maeneo ambayo hayana makelele, hasa kwa hizi nyumba zetu hizi unazoelewa, majirani, si unajua umepangisha makelele mengi nini, au mazingira tu unakuta kuna disco nini, wengine mabaa manini. Kwa hiyo inataka sehemu ambayo ni utulivu kidogo. Either uwe na isolation nzuri sana ya studio yako ambayo umeziba vizuri, ina maana kwamba sauti hazitoki wala haziingii. Ila kwa sisi kama sisi tunaelewa tena wa kuanza, inatakiwa uanze hata na uweke hata tray za mayai au sponge, uziweke kwenye ukuta wako kwenye kona, au uweke au na mashelf ndani, yani ili mradi chumba chako kisiwe empty, yani kisiwe empty sana, uwe na mashelf au makabati. Naona pia inasaidia ile sauti kuwa pale pale ndani, yani kunakuwa hamna mwangu zikiingia zile sauti kavu kwenye mic. Nikisema sauti kavu ni ile ambayo haijafanyiwa mixing, unakuta inakuwa na mwangu, inakuwa sio vizuri. Inatakiwa sauti kavu ambayo iko clear, ambayo haina kelele. Yeah. Kitu kingine ni swala la kuseti position ya monitor zako. Kwa hiyo hichi kipande itabidi nimwachie engineer mwenzangu hapa aje kuelezea vizuri.
Hii ni sehemu inaitwa monitoring. Monitoring ndo namna ya kuseti monitor zako, yani namna unavyosikia sauti kutoka kwenye studio monitor zako ndo inaitwa monitoring. Na monitoring inahusisha pia upangiliaji wa speaker hizo. Kawaida speaker ukizinunua ni pair. Pair maana yake ziko mbili. Kwa hiyo moja inapaswa ikae upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia. Kwa hiyo hazina lebo kwamba ni ya kushoto ni ya kulia, ila kwenye sound card yako ndo utaamua ipi utaiweka upande wa kushoto na ipi upande wa kulia utakapoziconnect. Sasa katika namna ya kuseti kuna kitu inaitwa equilateral triangle, yani ile pembe tatu ambayo ina degree, ina angle zake ni degree 60. Kwa hiyo ina 60 hapa, ina 60 huku na 60 na huku. Kwa ujumla inakuwa 180. Maana yake ni kwamba ili upate hiyo pembe tatu inabidi upande zote tatu za hiyo pembe tatu ziwe sawa. Kama ni mita 1.5 chini kwenye base, mita 1.5 kwenye hiyo upande wa kushoto, mita 1.5 upande huu wa kulia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unakuwa katikati, unaanza kuseti speaker yako. Unaweka moja ukisha connect kwenye sound card, unaweka moja upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia. Afu unapima huo usawa. Sasa kama utaangalia na eneo lako pia inategemea. Inategemea pia na dimension ya chumba, ukubwa wa chumba chako. Chumba kiwezekani kikawa kidogo, afu ukataka uisogeze sana hadi zikaribiane na ukuta, hairuhusiwi hiyo. Haitaki ikae karibu sana na ukuta unavyosogeza. Kuhakikisha tu umeacha hata sentimita 30 na ukuta hivi mbali, ambapo ni sentimita 30 nikiongelea ni kwamba ukuta wa kushoto na speaker na ukuta wa nyuma na speaker, unaacha 30 30 kila mahali sentimita. Kwa hiyo utaangalia ukubwa wa chumba chako, ila wanashauri sana umbali wa speaker na speaker iwe sio chini ya mita 1.5 au mita 1 na point hivi, isiwe chini sana sana ya mita 1. Kwa hiyo utaweka pale mita 1, alafu wewe utakuwa umekaa katikati kama picha inavyoonyesha hapa, ndio kiti chako utakuwa umekaa. Kwa hiyo kama kule ni mita 1, hakikisha na pale ulipokaa umbali wa speaker wa kushoto na kichwa chako au sehemu ulipokaa wewe iwe ni hiyo hiyo mita 1, na umbali wa speaker wa kulia na pale ulipokaa wewe iwe hiyo hiyo mita 1, na speaker na speaker kama ilivyokuwa ni hiyo mita 1. Utakuwa umetengeneza hiyo pembe tatu. Hicho ni cha kwanza kuongelea umbali wa speaker. Na kuna sehemu ya kukaa wanaita, ili uweze kusikia frequency zote vizuri za speaker zako, kuna kitu inaitwa sweet spot. Yaani sweet spot ndo sehemu ambayo ukikaa utasikia frequency zote kwa usahihi bila ku lose frequency zingine yani. Kwa hiyo sweet spot ndo nini? Ni sehemu ambayo unataka ukae hapa katikati kama hichi kiti kinavyoonyesha, lakini hakikisha, maana speaker ukiziweka lazima zitakuwa zina urefu. Speaker utakuwa umeziweka labda kutokea chini ni mita 1, kutokana na wengine wanaweka kwenye stendi, wengine wanaweka juu ya meza. Kwa hiyo unafanya hivyo.
Kwa hiyo ukiangalia pale utahakikisha tweeter za speaker zako. Kama hizi speaker unazoziona hapa, kuna nyingine na ribbon ya njano, nyingine na hichi kispika cha juu. Tweeter ni zile, kila speaker na tweeter, na bass na tweeter, au wanaitaga subwoofer na tweeter. Hili speaker likubwa ndo subwoofer, hii ndogo ya juu ndo tweeter. Inatoa frequency za chini zile nzito, inatoa frequency za juu. Ukae sehemu inaitwa sweet spot uipate vizuri, natakiwa hizo tweeter unapokaa kwenye kiti chako, hakikisha hizo tweeter zinalenga usawa wa masikio yako, zisiwe juu ya kichwa au chini ya kichwa kwenye kidevu sijui huku. Hapana, zinatakiwa ziwe zimelenga usawa wa masikio yako pande zote mbili, kushoto na kulia. Kwa summary ya haraka haraka ni kwamba hakikisha umbali wa speaker na speaker na speaker na hadi unapokaa, na speaker kushoto hadi ulipokaa, speaker kulia hadi ulipokaa, umbali uwe ule ule. Alafu pia hakikisha tweeter za monitor zako ndo zimelenga kwenye masikio yako. Kwa hata kupima unaweza ukachukua kamba ukapima, au kama una tape itapendeza zaidi uwe na vipimo uvisome kwa usahihi. Unapima, unaweka usawa, unahakikisha naye kiti chako kama ni cha kuadjust, au kama una meza uhakikishe unapokaa, hata kama unakuwa mfupi nini, weka hata mto kalia, mto upande juu mzee baba, ili ukae usawa unaotakiwa. Hapo ndo utakuwa umekaa sehemu inaitwa sweet spot. Hapo utakuwa tayari kufanya mixing vizuri. Hata kama ukipiga beat maeneo ya hayo utasikia frequency zote vizuri kwa usahihi, na ndo utapoweza kufanya maamuzi, sababu itakupa picha halisi ya frequency katika chumba chako. Na pia ushauri mwingine, speaker zako penda kuziweka juu ya, kuna kitu inaitwa isopad. Isopad ni muhimu sana sababu inasemekana kwamba speaker inavyotoka, inavyotima mawimbi, ukiweka tu juu ya meza moja kwa moja, kuna mawimbi ambayo yanagonga kwenye meza yanakuja kwenye masikio yako. Utapata mawimbi yaliyochelewa na yaliyowahi kutoka kwenye meza pale na kwenye speaker bado za huku ukutani, kwa hiyo itakuletea confusion fulani hivi. Kwa hiyo ukiwa na isopad hizi frequencies zinazokuja chini zinafyonzwa na hiyo isopad, kwa hiyo speaker inakaa vizuri. Na pia isopad zinasaidia speaker zisichezecheze. Kama ushaziset hivyo vipimo nilivyokuambia, ukiweka isopad hapo hazichezi, labda mtu kweli aamue kuzishika na kuzisogeza, ila zitakaa hapo hapo permanently. Ndio hivyo tu. Asanteni sana, karibuni Jifunze na deciBrOs. Kipindi kijacho tutaongelea mambo ya mixing, tutaanza kuangalia plugins mbalimbali, namna sauti, frequency ranges, tujue sauti zote, frequency zote, maamuzi ya mixing tuyafanye vipi tukisikia hivi. Pia tutakuwa na beat making. Wewe cha kufanya ni kusubscribe, like na comment chochote kama una swali, tutajibu na kuhakikishia hilo. Pia usisahau kusubscribe na kuminya notification hapo ili tukiupload chochote uweze kupata ujumbe. Karibuni sana.